E bwana, mambo ni vipi? Mambo ni aje bwana? Kumekucha, kumekucha, kumekucha. Hii ni moja kati ya issue ambayo of course imekuwa ni moto moto sana katika mitandao ya kijamii. Nakumbuka kwamba ni issue ambazo of course ikiwahusu masuperstar wakubwa sana ambao of course wamekuwa na alama kubwa sana katika industry, na chochote ambacho anakuwa anakifanya huwaga mara nyingi kinaenda viral kwa kiasi kikubwa sana na kuweza kupokelewa katika level ya hali ya juu, kwa sababu idadi kubwa ya watu bwana inakuwa inahitaji kuweza kupata vitu new kutoka kwao ambavyo of course vinakuwa vinaleta impact ya wao kuendelea kujua kwamba kuna kitu gani ambacho kinakuwa kinaendelea kwa hawa masuperstar ambao of course bwana wamekuwa kitrendi sana katika mitandao ya kijamii. So leo kuna moja kati ya issue ambayo imeenda viral sana katika mitandao ya kijamii kwa sababu hii bwana imeweza kuvumbuliwa au kuweza kuvujishwa na moja kati ya celebrity mkubwa sana kutokea kipande cha hapa 255, lakini aliweza kukimbia kuweza kupandisha Marekani kutokana na kwamba idadi kubwa watu ilikuwa haipendezwi na vitu ambavyo wamekuwa wakivifanya hasa kwa hawa macelebrity wakubwa. Na huyu bwana kalia yake ni kuweza kuhabarisha, hicho ni kitu ambacho amekuwa akifanya kwa kuweza kutoa news ambazo of course imeweza kubase katika miss ambayo imekuwa ni negative sana kwa hawa macelebrity, na especially imekuwa ikiwa hit katika namna fulani ambayo of course imekuwa ikiharibu brandi zao kwa kipindi cha muda mrefu sana sana sana, na hii inazidi kuzalisha pia ugomvi mkubwa sana baina ya hawa macelebrity na yeye, na kujikuta kwamba anakuwa kwenye vita kali sana sana kila siku. Na huyu si mwingine bali ni Mange Kimambi, na kama unavyojua Mange Kimambi bwana anapenda kujiita dada taifa kwa kuweza kuwakilisha kwamba yeye ndiye ambaye anatoa vitu ambavyo ni moto moto kuhusiana na hawa macelebrity ambao of course wamekuwa wakivifanya nyuma pazia. Tumekuwa tukiona connection mbalimbali za wasanii amekuwa akiziachia, lakini pia vile vitu mbalimbali ambavyo wamekuwa wakivifanya nyuma ya pazia, basi lazima awe anaviweka wazi kwa namna moja nyingine, ambavyo hivi bwana sometimes vinakuwa vinafanya pia hawa macelebrity kuweza kujikuta wanaishi roho juu juu, wakiamini kwamba chochote kinaweza kikahappen katika ulimwengu huu wa kiteknolojia na vitu vingi vikakwenda viral na kujikuta wanaanza kuharibu pia vitu vyao ambavyo wamekuwa wakivipigania kwa kipindi cha muda mrefu, haswa kuweza kutengeneza brand yao kwa kiasi kikubwa sana, ambayo hii ndio ambayo chanzo kikubwa cha mapato kwa masuperstar wengi kwa kiasi kikubwa sana sana sana. So for this time around bwana, tumeweza kuona Diamond Platnumz akiwa anapatikana kipande cha South Africa pale, na ameonekana kwamba kuna moja kati ya video ambayo ameipost katika Insta story yake akiwa yuko na watoto wake wawili ambao si wengine bali ni Tiffah na Nillan, ambao of course ni moja kati ya hazina kubwa sana kwake na wamekuwa wakimpa furaha kwa kiasi kikubwa sana na kuendelea kumencourage kwa kiasi kikubwa kuweza kuhakikisha kwamba anaendelea kutafuta maokoto ili aje kuishi katika maisha mazuri zaidi hapo baadaye, lakini pia wasiweze kupitia zile nyakati ambazo yeye aliweza kuzipitia kipindi cha way back katika maisha yao kwa namna moja nyingine. So siku ya jana ameweza kuonekana ameposti moja kati ya video ambayo imeweza kuonyesha amekwenda katika moja kati ya site ya nyumba zake ambazo ziko kipande cha South Africa, ambayo hizo hizi aliweza kuinunua, ipo katika sehemu fulani ya kishua sana coolest kwa kiasi kikubwa sana. So alienda kuiangalia ili aweze angalau kuja kuifanyia innovation kidogo, aweze kuitengeneza katika namna ambayo inakuwa ni bora, na mwisho siku pindi ambapo anakuwa anatoa kipande cha South Africa, basi asianze kutoa mahotelini, atue kwenye nyumba yake hii ambayo of course anaamini kwamba itakuwa na inampa peace of mind kwa kiasi kikubwa sana. Lakini at the end of the day akaweza kuweka ujumbe wa kuweza kusema kwamba mmoja kati ya hawa watu wawili, kwamba mmoja atakayewahi kuja kuolewa au atakayewahi kuja kuoa, basi atakuja kuishi katika mjengo huu kati ya hawa watoto wawili, nikimzungumzia Tiffah na Nillan, nikimaanisha kwamba amefanya hivi kuweza kuhakikisha kwamba hawa watoto wake bwana ndio ambao watakuwa ni warithi wa hizi mali, kwa sababu yeye amekuwa akipambana kuweza kuhakikisha anatengeneza mazingira bora zaidi kwa hawa watoto wake waweze kuishi katika mazingira fulani ambayo anakuwa ni coolest, mazingira fulani hivi ya kishua naweza nikasema kwa namna moja nyingine, imradi tu waendelee kuweza kuenjoy ile lifestyle ambayo ni ya kinyamwezi zaidi ambayo baba yao ameweza kuipigania for the years kuweza kuhakikisha kwamba maisha yao yanakuwa ni bora zaidi kila siku. Lakini at the end of the day bwana, kuna issue ambayo ameweza kuja kuireveal huyu mwanadada ambaye ni mwabalishaji ambaye anakwenda kwa jina la Dada Taifa, na yeye anapenda kujiita hivyo, lakini jina lake halisi anaitwa Mange Kimambi, ambaye of course bwana ameweza kuweka wazi jambo zito ambalo of course limeweza kumstaajabisha Zuchu, ambalo hili bwana limeweza kumwacha mdomo wazi kwa kiasi kikubwa sana. Kumbuka kwamba yeye amekuwa akifuatilia maisha ya wasanii hawa, so ameweka kitu ambacho kinamhusu Diamond Platnumz, na of course Zuchu imekuwa ni surprise kubwa sana kwake, na hakutarajia kwamba huenda akikutana na kitu kama hichi ambacho of course kingeweza kumfanya awe katika hali kama hii ambayo hakutarajia kuweza kuona kwamba inaweza kumkumba kwa nyakati kama hizi. Na of course imekuwa ni issue ambayo imempiga na butwa kweli kweli, kwa sababu hakutegemea kwa kiasi kikubwa sana sana sana. So in case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya New Trending, basi ni muda wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike.
Na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu New Trending, kwa sababu New Trending for better info. So ni moja kati ya issue ambayo imeenda viral sana katika mitandao ya kijamii, na kama nilivyokuambia hapo recent kwamba mitandao ya kijamii bwana haina mipaka. Unaweza kuposti kitu ukiwa Marekani na kikaweza kufika Tanzania kwa muda huo huo ama umeweza kuposti. So hichi kitu bwana kimeweza kuhappen baada ya Mange Kimambi kuweza kuweka wazi kwamba Diamond Platnumz bwana kipindi akienda South Africa, basi huwa always anaendaga kupasha makabichi kwa mpenzi wake huyu ambaye mimi napenda kumuita kama ni mzazi mwenza, ambaye of course amempatia hawa watoto wawili ambao ni Tiffah na Nillan, ambaye si mwingine ambaye ni Zari the Boss Lady. Nakumbuka right now Zari the Boss Lady yuko kwenye ugomvi mzito na mpenzi wake ambaye ni Shakib na bado hawajaweza kupatana. So obvious ni kwamba yuko katika lonely fulani hivi. So Diamond Platnumz pindi ambapo anafika South Africa, basi obviously anapata advantage ya kuweza kukutana na Zari the Boss Lady, kwa sababu ni lazima akutane na Zari the Boss Lady ili aweze kukutana na hawa watoto wake. So pindi akikutana lazima aweze kupasha makabichi na vitu kama hivyo. So hii ni kauli ambayo of course imeweza kumshtua sana Zuchu kwa sababu hayupo na Diamond Platnumz this time around, kwamba anaenda naye Bennett kipande cha South Africa na vitu kama hivyo. Ni vile tu anakuwa anaamini kwamba labda akienda kule hatofanya vitu kama hivyo, lakini Mange Kimambi kwa sababu ndiye ambaye amekuwa akitoa tease out kama hizo bwana, ameweza kuweka wazi kitu kama hichi na hichi bwana, pia ameweza kuweka ndio sababu ambayo iliweza kuwa inamfanya pia hata Shakib kuweza kuwa anagombana sana na Zari the Boss Lady pindi ambapo anakuwa anamuona Diamond Platnumz ametua kipande cha South Africa, kwa sababu anakuwa anaamini kwamba hawa bwana hawakawii kuweza kupasha makabichi kwa muda wowote ule, kwa sababu tayari wana watoto ambayo ni alama inayofanya bwana anakuwa na link up kila siku na kuweza kujikuta anaweza ka sort out baadhi ya vitu. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya New Trending, basi ni muda wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya na makengele ili kuweza kupata notification ya kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu New Trending, kwa sababu New Trending for better info.